Juzi tumezifungua.
Inaweza ikawa ina changamoto kubwa kulisolve.
Swali zuri sana na nilitegemea swali kama hilo. Kwa nini Imagix na kwa nini sio Lukamba? Unajua lazima tutofautishe. Unajua mimi sasa hivi nafanya mziki, eh? Kuna namna usichanganye career. Kuna vitu lazima ujue ku categorize. Kuna Lukamba ambaye wanamjua ni Lukamba ni photographer, videographer, watu wanamjua huko, ndo professional yake huko. Sasa ukitaka kuchanganya changanya vitu ukaweka pale una confuse watu, umeelewa? Na lengo kuu la kufungua Imagix na sio Lukamba, unajua tuambiane tu kweli, kuna mtu from nowhere anaweza kawa anakuhate wewe tu, anakuhate wewe yani. So mimi sikutaka kuiweka jina langu kwa sababu hata Lukashnet sijaweka Lukamba pale, nikasema Lukamba sui film, Lukamba sui, niliweka ni vitu tofauti tofauti, lakini ipo under Lukamba. Yeah.
Natamani kufahamu kwa sababu tulikuwa tunakutana na baadhi ya kazi ambazo zilifanywa na Imagine.
Yeah.
Je, ni Wasafi walikuwa wanakuzuia wewe kuitambulisha ni kampuni hii ukiwa bado uko Wasafi? Na kama walikuwa hawakuzuii, kwa nini umekuja kuitambulisha sasa hivi, lakini tulikuwa tukikutana na baadhi ya kazi zako ambazo zimefanywa hapo?
Okay, swali zuri sana. Hii kampuni imeanza kama mwaka mmoja, tumeanza mwaka mmoja, eh? Mwaka mmoja ambao tumeanza kufanya hizi kazi, lakini mimi sikuwa mbele, niliamua kukaa nyuma kwanza na sikutaka kuizindua kwa wakati huo, niliacha ikawa inaendelea, nikasema muda sahihi utafika, kwa sababu bro, to be honest, watu wanataka kukuona kwenye kazi. Kampuni haiwezi kuwa na nguvu kama wewe huwezi kuwa unafanya kazi. Kuna watu wanamtaka Lukamba aje kwenye kazi yako, umeelewa? Wanataka kumuona Lukamba kwenye kazi.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunaweza kukutana nayo.
Sasa hivi mnani, yani labda niwaambie kwa sasa hivi niko tika tika 24 hours CEO, kuna nitaonyesha ofisi yangu, nimetulia, hapa ndio maskani, ndio sehemu ambayo utazunguka utamkuta Lukamba hapa. Nimetulia.
Lukamba, umezungumzia swala la kwanza, mambo vipi?
Naam. Safi mwanangu.
Hongera kwa kazi.
Hali bwana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Sawa, umezungumzia swala kwamba unaweza ukafanya kazi wala wasanii ambao wanahitaji mavitu kali, kitu kali kwa ajili ya kwa brand na vitu kama hivyo. Maana hiyo una uwezo wa kufanya kazi na wasanii wengine baada ya kumaliza na Lukamba.
Okay, swali zuri sana. Na ni tunaenda kiprofessional. Naweza nikafanya kazi na msanii yoyote kupitia kampuni yangu, ila sio yeye kuniajiri. Hii tuweke clear. Sawa. Siajiriwi na msanii yoyote Tanzania. Hii tuweke clear. Ila msanii anaweza kufanya kazi na kampuni yangu ya Imagix Media.
So, tumalize kidogo. Issue ni hela au si?
Yeah.
Si hela.
Ila yes.
Kampuni pia tunatafuta hela. Nataka kukulipa hela unaotaka wewe. Fanya naye kazi.
Anategemea na brand yake.
Niongezee hapo, ikitokea sio msanii wa Tanzania, either Nigeria, labda Wizkid, Davido akakucheki anahitaji kuwa wewe uwe videographer wake. Je, kuna uwezekano wewe kukubali na kuacha?
We ingekuwa wewe Davido au Wizkid amekuomba wewe uende kwa videographer yako ungekataa?
Nakuuliza wewe.
Mimi siwezi kukataa. Ndio maana nimekwambia iko hivi, iko hivi. Tunachokifanya ni no, haina maana kwamba na kashfu au naongea vibaya kuhusu wasanii wetu, ila tujaribu kuwa tunaangalia na level. Kuna level ukishapiga utakiwa kurudi nyuma. Kama anataka huyo msanii niweze kufanya naye kazi, inatakiwa apite ile level ya Diamond aliyokuwepo pale. Kama hajaweza kupita, mimi siwezi kufanya.
Diamond akiwepo kurudisha.
Tutafanya.
Eh?
Tutafanya.
Utafanya.
Sasa hivi tutafanya kwa sababu tutafanya kwenye way. Sasa hivi atakuwa anakuja kwenye kampuni yangu ya Imagix. Lukawise na show ya Wasafi Festival. Tunafanyeje? Naita vijana wangu na crew ya vijana ndugu yangu, na nimetangaza na natangaza nafanya audition na nawanoa vijana wangu wenyewe na vijana wangu na wabrandi wanakuwa kina Lukamba. Yani ukimwona kijana wangu unaona kabisa yule Lukamba yule. Yani ni tuition kwanza mwezi mzima na kufanya kazi kwanza.
Yaani ndio plani yangu, ni plani ni kuwanoa vijana wangu waweze kufanya kazi kwenye ufanisi wa kiinternational. So kumradi tu kwenda kwenda tu kazi imefanywa fanya, ufanisi. Alafu iko hivi, sisi kampuni yetu hatuna longolongo ya kuweka mtu analeta kazi yake anapewa si wiki ijayo. Huo ujinga si hatufanyi. Kama mnavyonijua, mimi ni mtu ambaye nilikuwa natoka kwenye show saa 8 usiku namaliza saa 8, saa 9, saa 2 Simba anayo clip. So clip tu, clip, maklipu, picha zote, kila kitu. So hiyo ni malalamiko ya watu wengi sana, wameniambia Lukamba unafungua kampuni, kuna watu wanafanya harusi yao, unakuta harusi mpaka wiki ijayo na imeshachacha, watu wanataka kesho asubuhi TBT.
Wanapost TBT.
Sasa mtu anataka leo ametoka kwenye harusi yake, yuko honeymoon na mwanamke wake, asubuhi ana tweet tu, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa vile. So tunazingatia vitu kama hivyo yani. Ndio bwana D Mike.
Yes. Kwanza hongera sana, ni kitu kizuri.
Nashukuru sana.
Tunajivunia kuona umepiga hatua.
Nashukuru sana.
Kwa hatua hii inatuaminisha moja kwa moja kwamba sasa wewe na Diamond mmemalizana, kila mtu amechukua 50 zake.
Hello?
Sasa hivi ni kila mtu anapambana kwenye zone yake. Diamond anapambana kwenye zone yake, wewe unapambana kwenye zone yako.
Salama, niko kwenye press conference, naomba nicheki baada ya saa 1.
Kwa kauli hii ni rasmi kwamba umeachana na Diamond, akikuhitaji anakuhitaji kwa malipo kama mtu ambaye unamiliki kampuni umempatia uaminifu.
Cheki baada ya press conference baada ya saa 1.
Naweza nikasema mimi ni bosi sasa hivi. CEO. Shukuru Mwenyezi Mungu, si haba, sio jambo dogo. Nimepambana sana wanangu, nadhani nyio waandishi ambao mko hapa ndugu zangu mnaelewa ninachozungumza hapa, mnakielewa. Nimepambana sana, nimepambana sana kiukweli, nimepambana sana. So kuna muda ikifika lazima na sisi tupambane. Lazima na sisi tufike pale walipofika. Ndio lengo kuu, sio vita hii. Hii sio vita yani, wala sio ugomvi wala sio kitu chochote. Lengo kuu na sisi tufike walipofika, tuzidi kusaidia vijana wenzetu. Leo Lukamba kufungua Imagix Media ni fursa kwa vijana wenzangu. Nitaajiri watu hapa, kuna watu wengine watapata riziki. Kama unavyoona hapa, mimi na crew bro, Dr. Almasi hapa na Jose Mlelo hapa, ni watu ambao wanafanya vitu vingi na mabodi, unaona hapa wanapata riziki. So mimi nikienda ni riziki kwa watu wengine. Niweke clear kwamba mimi sasa hivi nitakuwepo na dili na kampuni yangu. Iwe hivyo. Yeah.
Sasa labda unafanya mziki Lukamba, wewe unaelewa production ilivyokuwa ngumu. Production inahitaji kuwekeza muda sana. Sasa kwenye swala la mziki, mimi ninavyokuona kama tunaanza kuupa mkono wa kushoto hivi kwenye mziki.
Yeah. Okay, swali lako zuri sana. Jumanne natoa nyimbo na isipoiti njoo nichinjie hapa hapa ofisini kwangu. Isipoiti nyimbo njoo nichinje hapa ofisini kwangu. Na kuhakikishia. Ilivyo lazima mjue kuna Lukamba na Lukawise. Lukamba ni mpiga picha, videographer, kameramani, director, kila kitu. Lukawise ni mwanamuziki. Ndio maana umeniona leo nimekuja ndugu zanguni kama mnavyoona. Hapa mko na Lukamba, CEO boss. Hapa mko na Lukamba.
Lukamba, nikwambie kitu.
Naam.
Kuna baadhi ya press conference za baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao wamekuwa wakizindua michongo yao.
Ndio. Ndio.
Na unakuta baada ya miezi miwili mitatu msanii anawaambia kabisa, bwana, mimi nilichukua kiboda changu ukaweka mfukoni, ningesemaje? Nishakataana na wale watu. Lukamba anawaaminisha vipi wananchi ambao walishapokea baadhi ya stori za hao wasanii wengine kwamba wanakuwa na michongo michongo kwenye kutambulisha vitu vyao, waamini kwamba Lukamba ni jambo lake na hakuna mchongo kati yake?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa michongo michongo, afu mimi niko mtu direct. Mimi ni mtu ambaye niko direct. Kama ni mchongo nakwambia ni mchongo. Na kwani kwamba kama ingekuwa ni ambassador ningekwambia tu jamani, wewe wanangu na mchongo ambassador hapa si fresh. Lakini na ofisi bro, na ofisi yangu utaiona nimekaa nimetulia. So eti waulize wao, wanakuambia wanachukua ambassador. Hawakai kwenye ile ofisi bro. Mimi na ofisi yangu. Na ndio maana yani mimi na akili zangu timamu kweli niite wasanii wenzangu wote, watu ambao wako kwenye tasnia niwasumbue watafute mavazi yao kwa ajili ya dili za mchongo kweli.
Inatokea Ndio maana tukataka tuweke sawa ili
Hiyo kiongozi imetokea kwa wao, so mimi. Mimi sasa hivi ndugu yangu so Lukamba yule. Lakini Alteza yangu itabaki pale pale, msije mkasema.
Wanaijua sana kampuni ya Imagix Media. Kuaminisha tu watu ambao wanamfuatilia Lukamba kwamba hii kampuni ni ya Lukamba. Watu wanaijua inafanya kazi. Sisi tuko kwenye production na wewe tunajua inafanya kazi kitambo. Sasa labda waaminishe wengine basi, hii bwana, hii ni kampuni yangu.
Okay, short ni clear, ilikuwa iko hivi.
Imagix sijui ilikuwa.
Hii kampuni ilikuwa nafikiri baada kama miaka kama mitatu nyuma hivi, kuna mtu ilimshinda kampuni. Umeelewa? Ilimshinda na akanitafuta, mimi naomba nikuuzie. Nikaambia tupige thamani ya vile vitu ambavyo vipo. Tukapiga kipindi hicho, kiukweli baada ya miaka mitatu kidogo nilikuwa siko sawa, lumba, mambo yalikuwa sio mazuri. Unaona, nikasema no sio mbaya. Nikamwambia hebu nipe mwaka mmoja. After one year tukafanya tena, akaja tena. Akaambia bana, sielewi mimi, sinaona sielewi kabisa. Basi sawa. Baada ya mwaka wa tatu nikamwambia njoo sasa. Kiasi gani? Kiasi fulani. Na alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu, ilifika muda nikasema sawa. Tukaingia kubaliano, nikainunua kampuni fresh. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na hiyo Lukamba unatumia jina la brand ya mtu.
Brand ya mtu ya nani?
Na unasema kwamba kampuni ilikuwa kwa mtu ambaye amefilisika.
Tatizo ni nini hapo?
Brand ya jina.
Tatizo sio brand, tatizo ni wewe uliweza kuifanya brand ikawa brand. Kwa sababu nimeona unajua kwa sisi ambao tunafanya production, unaijua Zoom Production before ilikuwa inaitwaje? Extra Focus, right? Mimi ni mwanzilishi wa sisi ndio tulikuwa na Mzava kama unakumbuka. Tulikuwa tunaita Extra Focus. Ikaja ikabadilishwa ikawa Zoom. Ikabadilishwa tena ikawa Zoom Extra. Ili vitu kama hivyo kama unakumbuka vizuri. Unajua sometimes unaweza kukuta jina lina sound nice, ukaona haina maana ya kusema libadilishwe. Unaona kabisa lina sound image.
Nitia mjuaji.
Unaona kabisa lina sound vizuri, unafanya. Ni issue ni kuweka hela yako, unaweka hela yako, una rebrand jina naenda mjini.
Mimi namalizia Shemani. Sio mengi sana. Tanzania tuna challenge moja au tuna changamoto kubwa sana ya vifaa.
Yeah.
Kwenye swala la production bado tuko chini sana. Swala la kamera, vifaa vya production sisi tunaelewa.